Pasi ngapi zimepigwa pale? Wewe jana umeona pasi ngapi?
Nyingi sana.
Taja pasi zina idadi bana, komando.
Sikuhesabu lakini basi ni nyingi sana.
Nyingi mno. Ila Fadlu anasema kuwa kuna baadhi ya wachezaji bado hawajaingia kwenye kikosi. Hii haitakuja kuwapa shida kwenye kuanza kwa msimu.
Simba ni kikosi kipana, Simba ni kikosi kipana. Kwa hiyo kama wakiungana watakuja kufanya mambo ambayo ni mazuri. Kwanza nimeona amesajili vijana wengi kuliko wazee. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri tu.
Kamara vipi?
Naam?
Kamara goalkeeper mpya.
Sijajua lakini kwa nilipomwangalia naona kama yupo sawa, japokuwa hajapitia changamoto kama alizopitia Manula. Manula bado ana heshima yake pale.
Ila jana mmemtaja kama nyama ya ndafu. Manula jioni mkasema na Manula pia ni mchezaji.
Hiyo labda sijajua kwa utambulisho jinsi ulivyokuwa, lakini kwa upande fulani hivi Manula bado ana alama tena kubwa tu kwa mambo ambayo ametufanyia sisi wana Simba.
Ila kama mmemsahau hivi.
Hatujamsahau na wala sijisikie unyonge. Hapana.
Koko namba yake bado ipo.
Namba yake bado ipo tena vizuri tu.
Neno moja kwa ubaya ubwela, watani zako leo hapa wana jambo lao dhidi ya Lelalos.
Yaani kwanza wajipange kama walivyoona kikosi cha Simba kipo vizuri. Na leo ngoja nisiongee. Wakija bila gadi wanagaiwa idadi kwa wastani.
Wakija bila gani?
Wanagaiwa idadi kwa wastani.
Asante komando.
Hamna noma. Poa poa.
Job. Mambo vipi?
Yes, kama kawa.
Good kabisa.
Amani kabisa.
Leo na hii siku inakuwa na tofauti gani na siku zingine zozote ambazo waga mnaadhimisha siku yenu?
Ukisikia sherehe inakuwa ni sherehe, ila hii imekuwa ni funga kazi. Hii ya mwaka huu imekuwa ni funga kazi. Yaani ukiwa hapa uwanja wa Benjamin, ukiwa nyumbani unaangalia kupitia TV live, aisee, haki ya Mungu lazima wewe mwenyewe useme kwamba hii ni siku tofauti na siku zingine, tofauti na jana, tofauti na juzi, tofauti na jana, tofauti na juzi. Ila hii siku ya leo ni siku ya kipekee peke yake.
Tupo tofauti wake bana Jobu.
Utofauti wake ni kama mimi kwanza unavyoniona. Hivi vitu jana hujaviona? Hivi vitu juzi uliviona? Juzi ukiviona, jana ukuviona. Leo vinapatikana vitu kama hivi hapa. Na sio kwamba ni peke yangu, tupo wengi. Tupo wengi kwa ajili ya sherehe, tupo wengi.
Tia neno kidogo, wapinzani wenu mmeona jana wamecheza, wamepata ushindi. Mechi inayokuja ikitoka hii mnaenda kucheza nao nusu finali. Kumbuka Mkwakwani walitoa ubingwa wa ngao ya jamii.
Asante Mungu kwa kuwaleta kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi, kwa muda tunaohitaji. Tulikuwa tunaomba sana muda kama huu ufike. Kwa kikundi hiki walichokuwa nacho. Bro, kwa kikundi hiki walichokuwa nacho wameisha.
Jobu, hicho ni kikundi sio timu.
Ni kikundi. Wewe fikiria, timu ni mpya, kocha ni mpya, wachezaji wanaonyesha kwamba wanamuonyesha bwana kocha kwamba sisi tunacheza mpira, wanacheza mpira ule. Je, watakapokuwa wameanza kuchokana, wamezoeana na kocha, watacheza mpira wa aina gani?
Ila jana wamepiga pira kidogo shata shata, au kwako ilikuwaje?
Yaani kwa sherehe ya jana, kilichonifurahisha ni kitu hiki kimoja tu peke yake, kimoja tu. Kimoja tu, yule mwamba King Kiba ndo aliyefurahisha. Yani hapa Benjamin Mkapa ndo aliyemaliza kila kitu. Aliimba nyimbo moja live, akapela ile, aliipiga mpaka mimi mwenyewe kidogo chozi linidondoke.
Yaani huyo ndo alikufurahisha jana.
Yaani huyo tu, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho hapo.
Hivi leo unategemea surprise gani humo ndani? Maana yake nyewe watu wa surprise sana.
Leo surprise mimi sitegemei kama kuna surprise. Ila mimi ninachokitegemea ni hawa waliojichanganya, hawa mabingwa wa Kagame baada ya kuwa Simba, Yanga, Azam hawapo. Hawa waliojifanya kwamba ni mabingwa wa Kagame, shughuli wanayo, wanaweza kala kama 10 hivi.
Hivi Jobu, leo kuna mtoko huu shemeji kahusika?
Shemeji yako ameshazoea. Shemeji yako kashazoea. Hii ni kawaida. Akiniona nimetoka naenda kwenye mpira najua kabisa naenda kuvaa jezi aina gani. Anaelewa.
Anakuandalia mwenyewe shemeji?
Anajua kabisa. Mimi nakuja najiandaa, naporudi nyumbani nakuta maji yametengwa kabisa. Nafika kabisa natulia na niogesha. Alafu shemeji yako. Kolo kolo. Kolo kolo.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Si wametangaza vita. Vita waione.
Sasa hiyo ni
Siku zote usipende kutangaza vita kwa watu wenye macho wanaoona. Umetangaza vita kubwa sana. Wewe angalia jana furiko lile linalofurika hapa jana lilikuwepo. Wametangaza vita wao wenyewe. Haya sasa wenyewe wapambane.
Watu wasema kama Mamelodi Sundowns washabiki wake Wydad Casablanca, kumbe Yanga hii.
Wanajifanya wanavaa jezi za Mamelodi, kumbe wanakwepa kuvaa jezi za Yanga. Sasa ukivaa Mamelodi na Yanga kuna tofauti gani? Si ndio yale yale tu. Yale yale tu.
Tawi lao, tawi lenu.
Hawa masanda bwana, masanda mimi sielewi bwana, masanda wamejiandalia sanda wenyewe, wanataka kufa wenyewe. Kazi wanayo kwa kweli.
Okay, shukrani.
Asante sana.